In the days of Elijah, there was a lot of prophets.
Katika siku za Eliya kulikuwa na manabii wengi, walikuwa na tabiri,
They were prophesying. They were prophesying.
walikuwa na tabiri
And things come to pass.
na vitu vilikuwa vinatimia,
But they were prophets from darkness.
lakini walikuwa ni manabii kutoka gizani.
So meaning, among the 5 prophets you are watching in YouTube,
Kwa manake katika manabii watano unaoangalia kwenye mtandao wa YouTube, anaweza kuwa mmoja tu,
two may be one. Without knowing
bila kufahamu
that these people, they are true men of God or not men of God.
kwamba hawa watu ni watumishi wa Mungu wa kweli ama sio watumishi.
So the discernment of the Spirit is very important to your life.
Kwa roho ya kupambanua roho ni ya muhimu sana kwenye maisha yako.
Very important. Don't just keep watching.
Usiendelee kuangalia tu, kuangalia tu.
Just watching. So you are contradicting your spirit without yourself knowing that you are contradicting your spirit.
Unaichanganya roho yako bila mwenyewe kujua kwamba unachanganya roho yako.
So a lot of our spiritual problem,
Kwa matatizo mengi yetu ya kiroho, sisi ndio chanzo.
we are the source. If they're the true prophet of God
Kama kuna manabii wa kweli wa Mungu
in the nation, 5,
hapa kwenye taifa wakawa watano, namaanisha Mungu wa kweli, fahamu jambo moja,
I mean true God, just know one thing. 100 prophet,
manabii 100 watakuwa ni wa shetani, kwa sababu shetani
they will be of devil. Because devil, he has a serious work to destroy.
ana kazi ya kumaanisha ya kuharibu.
It is not bad
Si mbaya
to watch in the YouTube to follow the man of God.
kuangalia kwenye mtandao wa YouTube na kuwafuata watumishi wa Mungu,
But who is a true man of God
lakini yupi ni mtumishi wa Mungu wa kweli?
matters to your life.
Hilo linajalisha kwenye maisha yako.
So meaning, if you're watching a wrong man of God
Kwa manake kama unamwangalia mtumishi wa Mungu asiye wa kweli,
or the man from hell,
ama ni mtumishi wa Mungu kutoka kuzimu, fahamu jambo moja,
just know one thing. You are receiving the power from darkness.
unaipokea nguvu kutoka gizani.
So you start contradicting your spirit.
Kwa utaanza kuichanganya roho yako, utaanza kukata tamaa, utaanza kupoteza tumaini.
You start giving up. You start losing hope. Start seeing things are not going well.
Kwa nini vitu haviendi vizuri?
Why?
Kwa nini?
Because you contradict your spirit.
Kwa sababu umeichanganya roho yako.
Your spirit is not settled.
Roho yako haijatulia.
It's not every man that can tell you receive is from God.
Sio kila mtumishi wa Mungu atakwambia pokea, ametoka kwa Mungu.
There are some men that can tell you receive,
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wakikwambia pokea,
but they are giving you from darkness.
lakini wanakupa vitu vya kutoka gizani na unasema ninapokea.
And you are saying, I'm receiving. So you are receiving the evil spirit from darkness.
Maana yake unaipokea roho ya uovu kutoka gizani.
So they are dwelling in you without yourself knowing.
Kwa hiyo inakaa ndani yako bila mwenyewe kujua.
If God, He showed you the true man of God,
Kama Mungu amekuonyesha mtumishi wa Mungu wa kweli,
remain focused that man of God.
bakia mlengo na yule mtumishi wa Mungu kwa kadri uwezavyo.
Better you can. No matter challenge, no matter circumstance, just focus that man of God.
Haijalishi changamoto, haijalishi hali gani, we bakia kwenye mlengo na huyo mtumishi wa Mungu.
Don't contradict with your spirit.
Usichanganye roho yako.
Even if your neighbor will share with you the video
Hata kama jirani yako atakushirikisha video ya watumishi wahubiri wengine, sema siwafahamu wahubiri, nina mhubiri mmoja kwenye maisha yangu, huyu ndio mhubiri wangu.
with another preacher, you will say, I don't know that preacher. I have one preacher in my life. This is my preacher. Why?
Kwa nini?
Because you are protecting your spirit.
Kwa sababu unailinda roho yako.
That's why when God called Moses, the Bible is telling us there was a man, his name was Joshua.
Ndio maana pale Mungu alipomuita Musa, Biblia inatuambia jina lake alikuwa anaitwa Yoshua.
In the days of Moses, there was another prophet.
Katika siku za Musa kulikuwa na manabii wengine, lakini Yoshua anasema siwafahamu hao, hata kama wametoka kwa Mungu, lakini namfahamu mtu mmoja, Musa.
But Joshua, he said, I don't know about them, even if they are from God. But I know one man, Moses. He's a man that God, he sent to my life.
Ndiye mtu ambaye Mungu amemtuma kwenye maisha yangu.
So at the end of the day, that's why we see Joshua in his journey, he saw the greatness of God.
Kwa mwisho wa siku, ndio maana tunaona Yoshua katika safari yake aliona ukuu wa Mungu.
So it is not every spirit is the spirit from God.
So sio kila roho imetoka kwa Mungu.
We must be careful.
Lazima tuwe makini,
We should not put ourselves in the trouble.
tusijiweke wenyewe kwenye matatizo.
That's why me, when God, he revealed to me Prophet T.B.
Ndio maana mimi pale Mungu
Joshua,
alipojifunua kwangu kupitia mtumishi wa Mungu Nabii TB Joshua, akasema huyu ndio mtumishi wangu.
he said, this is my servant. I said, yes.
Nikasema ndio.
I don't follow any man of God.
Simfuate mtumishi wa Mungu yeyote,
Even if you will send a video to me,
hata kama utanitumia video yake siwezi kuiangalia.
I cannot watch. Why?
Kwa nini?
I don't want to contradict my spirit.
Sitaki kuichanganya roho yangu.
There was a lot of preachers They used to send the video to me, the different preachers.
Kulikuwa na wahubiri wengi. Walikuwa wananitumia video za wahubiri mbalimbali.
I just keep deleting.
Nilikuwa naendelea kuzifuta tu. Nazifuta.
And I'm answering them.
Na ninawajibu.
I have one man I know.
Nina mtu mmoja ninayemfahamu.
I have one man I follow.
Nina mtu mmoja ninayemfuata.
Is TB Joshua.
Anaitwa TB Joshua.
Please don't send the video to me.
Tafadhali usinitumie hizo video zingine.
I love you so much.
Nakupenda sana.
Why?
Kwa nini?
I'm supposed to protect my spirit.
Natakiwa nilinde roho yangu.
I'm supposed to guide my spirit.
Natakiwa nitunze roho yangu.
That's why God, he give me the knowledge.
Ndio maana Mungu amenipa ufahamu.
That's why God, he give me the knowledge.
Ndio maana Mungu amenipa ufahamu.
That's why God, he give you the knowledge.
Ndio maana Mungu amekupa ufahamu.
Before the Spirit of God dwelling in you, God, he give you a human knowledge.
Kabla roho wa Mungu hajakaa ndani yako, Mungu alikupa elimu au ufahamu wa kibinadamu.
He give you human knowledge.
Alikupa ufahamu wa kibinadamu
to decide anything, to agree or to disagree.
uamue chochote, Ukubali ama usikubali.
So you don't need the Spirit of God to agree something.
Kwa uhitaji roho wa Mungu akubaliane kitu fulani.
Even when a man is coming to approach you,
Hata kama mtu mwanaume anakuja kukutongoza,
it's not the Holy Spirit is telling you.
sio Roho Mtakatifu anakuambia.
No, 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 no. You yourself, you say you can agree or disagree.
Hapana, wewe mwenyewe Wewe mwenyewe unaweza kukubali ama usikubali.
That soul is inside you. So when people, they were sending video to me,
Kwa watu walipokuwa wananitumia video,
I was not using my time to say, Holy Spirit, help me to know this video and fast.
sikuwa natumia muda wangu kusema Roho Mtakatifu nisaidie kujua kwamba huyu hii video Na nifunge.
If this video, can I watch or not watch?
Ninaweza kuitazama au nisitazame?
No, I don't waste my time.
Hapana. Siwezi kupoteza muda wangu.
The answer is, I cannot watch because I have one man I watch.
Jibu ni kwamba siwezi kuitazama kwa sababu kuna mtu mmoja tu nayemtazama.
That's why I'm seeing the success every day in my life.
Ndio maana naona mafanikio kila siku kwenye maisha yangu,
Because I refuse to contradict my spirit.
kwa sababu nimekataa kuichanganya roho yangu.
So don't contradict your spirit.
Kwa hiyo usichanganye roho yako.
Don't destroy your destiny.
Usiharibu hatima yako.
Don't destroy your spirit.
Usiharibu roho yako.
Remember one thing. You have one spirit.
Kumbuka jambo moja. Una roho moja.
And the second is the Spirit of God.
Na cha pili ni roho wa Mungu.
So the more you are watching this video,
Kwa kadri unapoitazama hiyo video, kesho video hii, siku nyingine video hii,
tomorrow this video, another day this video, another day Prophet Kashumbushu,
siku nyingine nabii Kashumbushu,
another day Prophet Majojo,
siku nyingine Prophet nabii Majojo,
sijui Prophet Kawati sijui.
Nabii Kabwati.
But who is a true prophet to you?
Lakini yupi ni nabii kweli?
Who is a true prophet to you?
Ni yupi atakuwa nabii wa kweli kwako?
So you are contradicting your spirit.
Kwa hiyo unaichanganya roho yako.
You are receiving another spirit.
Unaipokea roho nyingine.
So very important as a Christian
Kwa hiyo ni muhimu sana kama Wakristo kuwa makini.
to be careful. That's why Paul, he said to Timothy and his disciples,
Ndio maana Paulo akasema kwa Timotheo na wanafunzi wake,
follow me.
nifuateni mimi.
Only me, Apostle Paul.
Mimi peke yangu mtumishi, mimi mnifuate kama vile mimi ninavyomfuata Yesu.
Follow me. Like the way I'm following Jesus. I know there were a lot of apostles.
Nafahamu kulikuwepo na mitume wengi,
Because in the days of Apostle Paul, there was Apostle Peter.
kwa sababu katika siku za mtume Paulo kulikuwepo na mtume Petro, kulikuwepo na nabii Yohana, kulikuwepo na mtume Yakobo.
There was a Prophet John. There was as Apostle Jacob. But the Bible is telling us, Timothy and Titus, they not follow Peter.
Lakini Biblia inatuambia Timothy na Tito hawakumfuata Petro.
No, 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 no. They know Peter, he was under Jesus.
Walijua kwamba Petro alikuwa chini ya Yesu.
But Apostle Paul, he not see Jesus.
Lakini mtume Paulo hakumwona Yesu.
But I don't know about Peter.
Lakini sijui kwa habari ya Petro, sijui kwa habari ya lakini ninachojua ni kwa habari ya Paulo.
I don't know about Jacob. But what I know is about Paul. Because only Paul who preaches the true gospel to me.
Paulo peke yake aliyenihubiria kweli.
In the days of Paul, Apostle Paul, there was the seven, the disciples of Jesus Christ, those 12, they were preaching the gospel.
Katika siku za Paulo, Mtume Paulo, Kulikuwepo na wanafunzi wa Yesu walikuwa wanahubiri Injili.
But the Bible is telling us, Timothy, he said, I have one man.
Lakini Biblia inatuambia Timotheo akasema, nina mtu mmoja tu, jina lake ni Mtume Paulo.
His name is Apostle Paul. Even if Apostle Peter will pass,
Hata kama Mtume Petro atapita, ninachojua, namfahamu Mtume Paulo.
what I know, I know Apostle Paul. He is apostle of my destiny.
Yeye ni mtume wa hatima yangu.
He is apostle of my future.
Yeye ni mtume wa kesho yangu.
The same thing to Titus.
Kitu hicho hicho kwa Tito.
The same thing to Philemon.
Kitu hicho kwa Filemoni.
Why?
Kwa nini?
Because they not want to contradict their spirit.
Kwa sababu hawakutaka kuzichanganya roho zao.
We are contradict our Spirit.
Tunazichanganya roho zetu.
We are destroying our spirit.
Tunaziharibu roho zetu.
We are the source of the destruction of our spirit.
Sisi ndio chanzo cha mchanganyo wa roho zetu.
The Bible is telling us in the book of 1 Corinthians verse 11 of 1 to 2.
Biblia inatuambia
There.
Kwenye kitabu cha Korintho wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes. Someone can read it.
Mmoja anaweza kusoma.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Yes.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo.
Do you get it?
Unaweza kupata hilo?
Apostle Paul, he's telling his disciples,
Mtume Paulo anawaambia wanafunzi wake, msimfuate Petro, msimfuate Yakobo, msimfuate Yohana.
don't follow Peter. Don't follow Jacob. Don't follow John. No.
Hapana, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo.
Follow me as I follow Christ. Me, I'm guiding you.
Mimi nakupa mwongozo.
Even if I will die, but follow what I've said.
Hata kama nikifa, lakini fuata ninachokisema, fuata ninachokuhubiri.
Follow what I've preached. Praise God.
Mungu
Because I can die as a human being,
Kwa sababu naweza kufa kama mwanadamu, lakini ujumbe wangu utaendelea kubakia.
but my message will remain. Like the way TB Joshua, he died, but his message remain.
Kama vile Nabii TB Joshua amekufa tayari, lakini jumbe zake zimebakia mpaka sasa.
So I should not say, okay, fine, because my father in the Lord, he died.
Kwa siwezi kusema sawa kwa sababu babangu katika Bwana amekufa.
No, still there's a video there.
Hapana, bado kuna video pale.
There's still a lot of message there.
Bado kuna jumbe nyingi ziko pale.
I will keep watching.
Taendelea kuzitazama.
I will keep watching.
Taendelea kuzitazama.
Because those message is my victory.
Kwa sababu hizo jumbe ndio ushindi wangu.
Those message is my life.
Hizo jumbe ndio maisha yangu.
Those message is my direction.
Hizo jumbe ndio mwongozo wangu.
Because we as a human being, we are not submitting to the man, we are submitting to the spirit inside man.
Kwa sababu sisi kama wanadamu hatujitishi kwa mwanadamu, tunajitisha kwa Roho Mtakatifu aliye ndani ya mwanadamu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
But a man can die.
Lakini mtu anaweza kufa, lakini ujumbe ambao umebeba Roho wa Mungu utabakia unaishi, utaendelea kuishi.
But the message that called the Spirit of God will remain alive. Will remain alive. So you will see yourself being strong in your destiny.
Kwa utaona mwenyewe unaiharibu hatima yako.
Devil is a good preacher.
Shetani ni mhubiri mzuri sana.
He cannot come to say, I'm a devil.
Hawezi kuja kwako akakwambia mimi ni shetani.
Even when he appeared to Jesus, he not tell Jesus, I am devil.
Hata alipotokea kwa Yesu hakumwambia Yesu mimi ni shetani.
No.
Hapana.
He came as a preacher.
Alikuja kama mhubiri.
As a preacher.
Kama mhubiri.
Imeandikwa. Atakuagizia malaika zake wakuda. He went to the like an angel.
Alikuja kama malaika wa nuru.
Luka, jiachie toka hapa juu. Imeandikwa atakuagizia malaika wakudake. That's why there are many people, the same people, because it's a devil spirit inside.
Ndio maana kuna watu wengi, watu hao hao, kwa sababu kuna roho ya shetani ndani yao, wanakuambia
They are telling you, panda mbegu ya milioni 1 utavuna milioni 10. You plant and nothing happened.
Unapanda na hamna chochote kinatokea,
Because it's a trap of the enemy.
kwa sababu ulikuwa ni mtego wa adui.
Nasema leo ukipanda milioni 10 hapa, there is something is going to happen.
Kuna kitu kinakwenda kutokea.
Jesus said,
Yesu akasema,
usimjaribu Bwana Mungu wako. He said, Jesus,
Yesu alisema,
don't test your God.
Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Unachukua milioni 10 unapanda. Kwa sababu nafikiri ndio maana kwa Nabii Sanga baraka zinachelewa, kwa sababu hakuna kupanda mbegu. Praise God. No.
Hapana.
Because I know one thing.
Kwa sababu mnafahamu jambo moja.
Even if you plant a seed, God cannot answer to your own time.
hata kama ukipanda mbegu, Mungu hawezi kujibu kwa muda wako.
And the seed, the source of seed, it is not from God.
Na mbegu, chanzo cha mbegu Haijatoka kwa Mungu.
It's a trap. You know, always devil is using the word to trap the children of God.
Wakati wote shetani anatumia neno kuwatega watu wa Mungu.
That's why if you look, all the people who used to go to the altar, they plant a seed.
Ndio maana ukiangalia watu wote ambao wameenda kwenye madhabahu za kupanda mbegu, Wamekuwa maskini.
they become poor. They become poor.
Wamekuwa maskini.
I'm telling you.
Nakwambia.
They become poor.
Wamekuwa maskini.
Why?
Kwa nini?
Because behind the instruction, It is the devil instruction.
Kwa sababu nyuma kuna uharibifu. Ni maelekezo ya shetani.
Not God instruction.
Sio maelekezo ya Mungu.
Because if it was God instruction, you could see the blessing of God.
Kwa sababu kama kwa maelekezo ya Mungu, ungeona matokeo ya baraka.
So we are contradicting our spirit.
Kwa tunazichanganya roho zetu bila sisi wenyewe kujua kwamba tunazichanganya roho zetu.
without ourselves knowing that we are contradicting our spirit. Continue.
Endelea.
Mstari wa pili.
Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea.
Do you get it?
Unaweza kuona?
Sema nanyi mmeyashika mapokeo vile vile kama nilivyo nini? Nilivyowatolea. So I mean these people, they were submissive to the one spirit.
Maana yake hao watu Walijitiisha kwa roho moja.
And Apostle Paul, he was proud.
Na Mtume Paulo alikuwa anasikia fahari kwa ajili yao.
Of them. So we are destroying our spirit.
Kwa hiyo tunaziharibu roho zetu.
We are killing our spirit.
Tunaua roho zetu bila wenyewe kufahamu kwamba tunaua roho zetu.
Without knowing that we are killing our spirit. You can have
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.